Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme. Asante kwa masaa haya ambayo umeweza kutufikisha tena. Ni wakati tunaokuomba Baba, zidi kutuongoza katika ibada hii. Tunaomba uweze kuwa mtangulizi wetu. Ni baraka ambayo umetuandalia katika ibada hii, tunaipokea kwa imani. Mitego iliyoandaliwa na yule mwovu tunaikataa kwa jina lako Kristo, bali mapenzi yako yaweze kutimia. Tunaomba uweze kutupea sauti ya kukusifu Mfalme. Tunaomba uweze kutusamehe mahali ambapo tumekukosea kwa njia ya kunena, kwa maana tukipima na vipimo vya mbinguni tumejikosea, tukakosea wengine na tukaweza kukukosea Mfalme. Tunaomba utakase utokao kwako. Tunashukuru kwa sababu ya kusikiliza ombi letu, ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Bwana, tuimbe.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.
Mtakao makori wa kuimba.
Wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu mimi nasimama,
Ndiye mwamba ni salama. Simuimbe nyinyi au mmidomo. 6-9.
Cha kutumaini sina, si cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu mimi nasimama, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Angalie naja.
Uchaguzi.
150. 150. 150.
Asha maneno mabaya yasitoke kinywani. Tuimbe.
Acha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi 41. Chini ya msalabani nataka simama. Tuimbe.
Chini ya msalabani nataka simama, ndiyo mwamba safarini wa kivuli chema. Ni kweli kwa roho yangu ni tuo kamili, itatua mzigo wangu wakati wa hari. Tatua mzigo wangu wakati wa hari. Hapa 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 ni pema sana, ni ngome kamili. Hapa yameonekana mapenzi ya kweli, kama alivyoonyeshwa Yakobo zamani. Msalaba, msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni. Msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni. Na Yesu msalabani walimkemea, alikufa niokoke niliyepotea. Naona ajabu sana ya mambo mawili, jinsi alivyonipenda nisiyestahili, jinsi alivyonipenda nisiyestahili. Hapa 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 ni pema sana, ni ngome kamili. Hapa yameonekana mapenzi ya kweli, kama alivyoonyeshwa Yakobo zamani. Msalaba, msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni. Msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni. Atakayeonana na Yesu mbinguni, njia yake anzapo ni msalabani. Wokovu upo hapa tu, mwingine hapana. Kisha kuna furaha kuu pamoja na Bwana. Kisha kuna furaha kuu pamoja na Bwana. Hapa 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 ni pema sana, ni ngome kamili. Hapa yameonekana mapenzi ya kweli, kama alivyoonyesha Yakobo zamani. Msalaba, msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni. Msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni.
143. 143. Baba sina msaada.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, tuimbe. Tarumbeta ya mwana itakapolia milele itakapopambazuka, nao haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwa polo niweko, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo niweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwa polo niweko, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina Yatakapotimika hapa chini, majina yaitwa Polo niweko. Majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo niweko.
127. 127. 130. Yesu kwetu ni rafiki. Tuimbe.
Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki.
Waja pia.
Ambiwa haja pia.
Tukiomba kwa Baba.
Tukiomba kwa Baba maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Una dhiki na maovu, una dhiki na maovu, na mashaka pia, na mashaka pia, haifai kufa, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kutuhurumia, kutuhurumia. Atujua tudhaifu, atujua tudhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata Je, unayo hata huwezi kuendelea, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wakikudharau, wapendao dunia, wapendao dunia, kwambata mikono, kwambata mikononi, dua atasikia.
180. Pana mahali pazuri mno. Tuimbe.
Pana mahali pazuri mno, twapaona, twapaona kwa mbali sana. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu, nyimbo tamu za wenye heri. Na rohoni, na rohoni hatutaona tena haja, tena haja ya kupumzika. Kitambo, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kwa Baba yetu mkarimu tutatoa, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka, na baraka anazotupa. Kitambo, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
192. Mwamba.
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia. Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
158. 177.
158.
Mwendo gani nyumbani? Ndio 158. 158. Umwendo gani nyumbani? Tuimbe.
Mwendo gani nyumbani? Mlinzi kanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Dada yangu, usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme ule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu sasa mwendo watimika milele karibu. Kaka yangu usihuzunike tena, ishara kuu sasa songa na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo gani tia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidi tunu tuishaposhinda. Sio mbali na nyumbani, fika njiani latupaza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tu takutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
177. Kazi yangu ikisha nami
Hakuna.
Jui atakapokuja mchana usiku. Tuimbe.
Sijui
Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme. Asante kwa hapo umeweza kutufikisha. Tunaomba uweze kunena na wana wako yale ambayo umekusudia waweze kuyasikia Mfalme. Naomba uweze kunitumia jinsi ulivyotumia mitume na manabii wakanena neno lako kadri ulivyokusudia Mfalme. Naomba uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Endelea na fundisho na key verse tutaweza kuangalia kitabu kile cha Ufunuo 13 mstari wa 18. Kuna kitu ambacho tunaenda kujifundisha kinachohusiana na alama ya Mungu. Watu wameweza kuchanganyikiwa na alama ya Mungu. Wengine wanasema wameshindwa kujua alama ya Mungu ni nini. Wengine kuna wale ambao wamedanganyika, wanadhani alama ya mnyama. Wengine walikuwa wanadhani ni huduma namba. Wengine wakadhani alama ya mnyama ni 666. Wengine wakadhani alama ya mnyama wakaweza kusema ni ile vaccine. Wengine wako na majibu tofauti tofauti, lakini neno la Mungu linafundisha alama ya mnyama ni nini? Hiyo ndio tunaenda kujifundisha ili tuweze kujua alama ya mnyama. Kwanza tutaweza kufahamu alama ya Mungu. Wengi wanaamini kwamba alama ya mnyama ni 666. Hiyo tutaweza kuelewa 666 inamaanisha nini, ama maana ya 66 ni nini, ili tuweze kuelewa jambo hilo. Kwa maana wengi wameweza kudanganyika. Kwa sababu gani? Ya kushindwa kujua unabii wa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Ningeomba tuweze kusoma kitabu kile cha Ufunuo, Revelation chapter 13 verse 1. Kwanza soma kitabu cha Ufunuo 13:1 tukiendelea.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Hapa tumeweza kupeana kitabu cha Ufunuo huu bao, tutaendelea ikiwa hivyo, si ndio? Tutaendelea, najua watu wanaona. Lakini wale wako nyuma pale mnaona kweli? Mnaona? Sawa. Nimesema kitabu cha Ufunuo, nimesema Ufunuo 13 aya ya kwanza na aya ya pili. Ningeomba uweze kusoma andiko hilo msomaji.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, katikati ya bahari.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Endelea. Mwenye pembe 10 na vichwa 7. Endelea.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Na yu
na juu ya pembe ya vichwa vyake,
endelea.
ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake
Endelea.
Wewe mbona sema kabla mimi?
Simtulie nanyi.
Zuia.
Watu ni watu wazima lakini akili ya kitoto tu.
Ningeomba uweze kurudia huo mstari usome sawa sawa. Soma hata kwa sauti. Kitabu cha Ufunuo 13:1.
Wengine sijui wana nini. Unaona mmasifa nataka onekana wachana. Washawaona tayari.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Mwenye pembe 10 na vichwa 7. Endelea. Na juu ya vichwa vyake alikuwa na vilemba 10.
vilemba,
10. Endelea.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru,
Na juu ya vichwa vyake alikuwa na nini?
majina ya makufuru.
Alikuwa na majina ya makufuru. Majina ya makufuru ndiyo yataweza kutusaidia huyu mnyama ni nani, ili tuweze kufahamu hata alama yake. Majina ya makufuru yatatusaidia kufahamu huyu mnyama ni nani. Endelea.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Endelea.
na miguu yake
Tuliona ni ufalme wa Ngiriki ama ufalme wa Uyunani, Ugiriki. Endelea.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Na miguu yake ilikuwa kama ndubu. Hiyo Danieli 7 aya ya 5 tuliweza kuona ndubu anawakilisha utawala wa Medo-Persia. Endelea.
na kinywa chake kama kinywa cha simba,
Na juu ya kichwa chake,
na kinywa chake
yani na kinywa chake,
kama kinywa cha simba.
kichwa chake kilikuwa, kinywa chake kilikuwa cha simba. Simba tuliona ni utawala wa Babiloni. Endelea.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Yule njoka, njoka ni Shetani kwa mujibu wa Ufunuo 12 aya ya 9. Yule njoka akampa kiti chake na uwezo mwingi. Sasa huyu mnyama ambaye ako na majina ya makufuru amepewa kiti na Shetani na tena amepewa nguvu na Shetani.
Hiyo ndio penseli
Endelea.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama,
Kimetiwa jeraha la mauti
na pigo lake la mauti likapona.
na pigo lake la mauti likapona.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama huyo.
Dunia yote ikamustaajabia mnyama huyu. Kile ambacho kitaweza kutusaidia kujua huyo mnyama ni nani, huyo mnyama, kile kitakachotusaidia kujua huyo mnyama ni nani ni makufuru, yani majina ya makufuru. Hayo ndiyo yatakayotusaidia tuweze kufahamu kwamba huyu mnyama ni nani. Kwa maana mnyama tuliweza kuona katika Danieli 7 aya ya 23 tuliweza kuona na mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Msomaji, tuko pamoja? Kitabu cha Danieli 7 aya ya 23, chapter 7 verse 23, Daniel.
Hao wenye wanapiga kelele sasa kalale basi washangaa. Jua naudhi.
Danieli 7 aya ya 23 tuweze kuona mnyama anawakilisha nini. Kwa maana huyo mnyama, wakati tunapoenda kujua alama ya mnyama, tutaweza kufahamu kwanza mnyama ni nini, na hii alama yake ni nini, na hesabu ya jina ya huyu mnyama ni nini, ili tuweze kuwa na ufahamu halisi. Kwa maana wengi wataweza kudanganyika kwa kushindwa kufahamu maandiko. Kwa maana katika fundisho la asubuhi tuliweza kuona katika Mathayo 22:29 Yesu aliweza kusema mwapotea kwa sababu hamjajui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu wakishindwa kuelewa na maandiko wataweza kupotea, wakishindwa kuelewa na maandiko wataweza kupotea. Ndivyo kwa maana Mungu ni upendo, Mungu ni mwaminifu kwetu, na Mungu ni wa rehema. Na ndivyo kwa maana anatufunulia siri hizi ili tuweze kuzifahamu. Na wakati anapotuelimisha katika siri hizi tuweze kuwa makini,
Lakini ningekuwa na uwezo na wapiga wote mambao.
tuweze kuwa makini,
Twende polepole,
tuweze kuwa sawa sawa kwa ajili ya kushika maneno haya yaweze kutusaidia.
twende polepole, wanitatiza.
Tunaenda kuona 666
Simtulie.
inamaanisha nini, ama hii hesabu, kwa maana ni hesabu ya mnyama na tena ni hesabu ya kibinadamu.
Ati nini?
Hiyo 666.
Hiyo 66 yamaanisha nini?
Tunaenda kuiangalia. Ndivyo kwa maana nasema muweze kutulia, tuweze kuona hii 66 inamaanisha nini katika neno hii hesabu ya huyu mnyama, kwa maana 666 ni hesabu ya mnyama.
Hapo ndo nataka kujua kweli.
Ningeomba msomaji kwanza kitabu cha Danieli 7 aya ya 23 tuweze kufahamu mnyama anawakilisha nini.
Mtu amsaidie.
Danieli 7 aya ya 23, chapter 7:23 Daniel ninasema
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
na huyo mnyama wa nne, kama wiki iliyo ama sabato iliyopita tuliweza kuangalia mnyama, mliweza kuangalia wakati niliwaweka hapa, na tutaweza kuendelea na hilo fundisho. Hilo fundisho tutaweza kulifahamu kwa hakika. Mnyama tuliweza kuangalia tukaona mnyama anawakilisha utawala. Sasa Huyo mnyama wa nne atakuwa ni utawala wa nne juu ya dunia. Endelea.
Utakao kuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Ehe. Sasa kile ambacho tumeweza kuelewa kuhusiana na mnyama, wakati mtaweza kusikia mnyama, mnyama anawakilisha utawala. Ukisikia mnyama, alama ya mnyama, kabla tuweze kuenda kujifundisha alama ya mnyama, mnyama kwanza tunaelewa mnyama ni utawala, ni utawala ama superpower, yani ni utawala fulani.
Kuta
Kwanza tunaona kuna utawala wa Babeli, kuna utawala wa Ugiriki, kuna utawala wa Medo-Persia na kuna utawala wa Rumi. Sasa utawala huu ambao ni utawala wa nne, hapo ndipo tunaona uko na hesabu 666. Hapo ndipo tutaweza kuliangalia. Tulikuwa tunajifundisha kwanza mnyama ni nini. Mnyama tumeweza kuona ni utawala. Ukisikia mnyama, mnyama anawakilisha utawala ama serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tuweze kuendelea zaidi, naomba tuweze kuenda polepole ili tuweze kuelewa. Mnyama tumeelewa mnyama ni nini? Ni utawala ama serikali, superpower, empire. Hiyo ndio inawakilishwa na mnyama. Sasa huyo mnyama ako na hesabu hii ambayo tunaenda kujifundisha. Ningeomba msomaji tuweze kuingia kitabu kile cha Ufunuo 13 mstari wa 15 na 16 tukiendelea. Kitabu cha Ufunuo 13:15 tukiendelea.
Nasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama.
Ehe. Hapo kuna mnyama mwingine anatengeneza sanamu. Na huyo mnyama anatengeneza sanamu tunamuona katika Danieli kitabu cha Ufunuo 13:11. Ama rundi tuweze kuangalia huyo mnyama mwenyewe ni nani. Huyo mnyama mwenye pembe mbili. Mstari wa 11 hapo.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo.
Hapa katika kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya mwisho kunaonekana wanyama wawili. Mnyama mmoja ako na mwili wa chui, ako na kichwa za simba, yaani ako na kinywa za simba, tena ako na miguu ya ndubu, tena ako na mwili, ako na pembe 10. Yaani pembe 10 ni katika utawala wa Kirumi, utawala ambao unaonekana katika huyu mnyama wa nne. Na miguu ya ndubu, ndubu ni utawala wa Medo-Persia, na kichwa cha simba anawakilisha utawala wa Babeli. Sasa huyu mnyama Ufunuo 13 aya ya kwanza hadi aya ya 10 ni mnyama ambaye anaonekana akiwa na tabia za wafalme wote, kwa maana wanyama tunaona ni utawala. Sasa tawala hizi zote tabia zao zimeunganishwa katika mnyama mmoja ambaye ako na majina ya makufuru, na hayo majina ya makufuru yatatusaidia kujua huu utawala ni utawala upi. Kukufuru tutaweza kuona hiyo kukufuru ndio itatusaidia kufahamu huyo mnyama ni nini, ili tuweze kuenda kuhesabu hesabu ya huyo mnyama. Kile kitatusaidia tufahamu huyo mnyama ni nani ni majina ya makufuru. Majina ya makufuru tumeweza kuona mnyama, tukaona mnyama anawakilisha utawala. Sasa utawala huu ambao uko na majina ya makufuru ni nini? Makufuru ni kutukana, ni kumkufuru Mungu, yaani ni kuwa kinyume cha Mungu, ni kuwa mwanadamu wakati anapojifanya kuwa Mungu, yaani anakuwa anakufuru. Hiyo ni kufuru. Wakati mwanadamu anachukua jina la Mungu, wakati mwanadamu anachukua kazi ile ambayo inafaa kutekelezwa na Mungu, kama ile ya kusamehe dhambi, unaambia mwanadamu amesamehewa dhambi zake. Hiyo ni Mungu aliye na, hiyo ni Mungu tu aliye na hayo mamlaka.
Ukiona mwanadamu amechukua kiti anakalia, yani wengine wanakuja kuconfess ama wanakuja kutubu kwa mwanadamu, yani mwanadamu mwingi, yani mwanadamu kama wewe unaenda unamuelezea shinda zako bila kama ulizini, yani kama yani dhambi zako zote unamuelezea. Hiyo mwanadamu kukalia kiti hicho, yani anakuwa anakufuru. Na huyo mtu tutaweza kumwangalia, huyo mtu amechukua jina gani, ama utawala huu ambao uko na majina ya makufuru. Tutaweza kuona huu ufalme uweze tutaweza kuona kukufuru. Jambo la kwanza ni kusema nini? Kitabu cha Yohana 10, Yohana 10 aya ya 33. Kitabu cha Yohana 10 aya ya 33 tuweze kuona kukufuru ni kufanya nini.
33.
John chapter 10 verse 33.
Wayahudi wakamjibu
John chapter 10 anzia mstari wa 10 kwanza,
chapter 10.
verse 10. Verse 30 samahani.
Chapter 10 verse 30. Mimi na Baba tu umoja.
Yesu anasema mimi na Baba tu umoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wayahudi wakaokota mawe ili wampige Yesu. Endelea.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu.
kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Endelea.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Mnanipiga kwa mawe. Endelea.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Endelea.
bali kwa kukufuru,
Bali kwa kukufuru, kwa sababu
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu.
kumbe mwanadamu akijifanya Mungu anakuwa amefanya nini? Amekufuru. Yaani anakuwa amekufuru, blasphemy. Yaani anakuwa amekufuru. Wakati mwanadamu anapojifanya Mungu anakuwa anakufuru. Wakati mwanadamu anapojifanya Mungu, wakati mwanadamu anapojifanya Mungu anakufuru. Kufuru, jambo la kwanza tumeona mwanadamu kujifanya nani? Mungu, na kuchukua jina la Mungu. Kile kitaweza kutusaidia tujue hiyo serikali ambayo iko na hesabu 666. Tumeweza kuona majina ya makufuru yatatusaidia kujua huo utawala ni utawala upi, huo ambao uko na hesabu 666. Kile kitaweza kutusaidia ni majina ya makufuru. Tumeweza kuona kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Kukufuru sehemu ya pili, kitabu cha Marko 2 aya ya 7. Mark chapter 2 verse 7. Tuweze kuangalia pointi la pili, kukufuru ni kufanya nini? Kukufuru tuweze kuona Mark chapter 2 verse 7.
Mark verse. Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Anakufuru.
Na ni nani awezaye kusema dhambi isipokuwa mmoja?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Ndiye Mungu.
Naye ndiye Mungu. Ukiona mwanadamu amekalia kiti, yani amekalia kiti, awe ni kiongozi wa kidini, anaanza kusema anasamehe. Yani kama washiriki wanakuja wanapiga magoti mbele zake wakimuelezea dhambi zao, anawaambia amewasamehea. Hiyo ni mwanadamu akiwa hiyo anakuwa anakufuru. Sasa mwanadamu anakuwa amekufuru kwa njia hiyo. Sasa hii serikali ambayo inaonekana katika Ufunuo 13 ni serikali ambayo katika vichwa ni mahali ambapo viongozi wako, mahali viongozi ambao wako, hapo ndipo makufuru iko, Hapo ndipo inaonekana kumkufuru Mungu. Wakati mwanadamu anapokuwa kiti cha Mungu, wakati mwanadamu anapojifanya Mungu, wakati mwanadamu anaposamehe mwanadamu mwenzake dhambi, mwanadamu anakuja anamuelezea vile amezini, vile ameiva, vile amefanya hayo yote, anamshuhudia mwanadamu. Hiyo ni mwanadamu yule ambaye anakubali jambo hilo anakufuru. Sasa hiyo serikali ambayo iko na hesabu 666, hii serikali ni jina gani ambayo tutaweza kuifahamu nayo? Tumeweza kuona ni majina ya makufuru. Mfano, unaona mwanadamu amechukua jina la Mungu. Mwanadamu wakati anapochukua jina la Mungu anakuwa anamkufuru Mungu ama anakuwa anamtukana Mungu. Jina la Mungu ni jina gani? Kitabu cha Yohana 17:11, msomaji. John chapter 17 verse 11. Ili tuweze kuona hiyo serikali imechukua jina gani, hiyo serikali, ili tuweze kuifahamu hiyo ambayo iko na 666 hesabu yake. Kwa maana hii ni hesabu, si alama. Hii ni hesabu ya jina la mnyama. Mnyama tumeweza kuona ni serikali, na hii serikali katika viongozi vichwa vyake ako na majina ya makufuru. Sasa hayo majina ya makufuru, wakati anapokufuru, tumeweza kuona mwanadamu anapojifanya Mungu anakufuru. Tukaweza kuona hii serikali imechukua jina la Mungu, ama viongozi ambao wanatawala hiyo serikali wanachukua jina la Mungu. Kitabu cha Yohana 17:11, soma.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni. Endelea.
nami naja kwako.
Yesu anasema mimi naya kwako
Baba Mtakatifu,
Baba nani?
Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa
uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Hapa tunaona Yesu alitazama mbinguni akasema Baba Mtakatifu. Yaani Mungu anaitwa Baba Mtakatifu. Lakini hii serikali ambayo inapatikana katika Ufunuo 13 imeweza kuchukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Unakuta mtawala anatawala dini na pia ndiye anatawala serikali, na jina ambayo ameweza kuchukua anaitwa Father ama Baba Mtakatifu. Unasikia kuna hii serikali iko na kiongozi ambaye anaitwa Baba Mtakatifu. Ukiona mwanadamu ambaye anayoitwa Baba Mtakatifu anakuwa anakufuru, kwa maana maandiko yanakataa. Kitabu cha Mathayo 23 aya ya 9. Hii serikali tumeweza kuifahamu imechukua jina la Mungu. Yule ambaye anayeongoza anamkufuru Mungu kwa sababu anaitwa Baba Mtakatifu, anaitwa Baba Mtakatifu. Na ndivyo kwa maana huyo Baba Mtakatifu hapa, huyu ambaye amechukua jina la Mungu, tutaweza kuenda kuhesabu hiyo hesabu ya kofia yake ambayo kwa maana inakuanga imeandikwa Vicarius Filii Dei, ikiwa na maana kwamba ni mwakilishi wa mwana, yani mwakilishi wa mwana wa Mungu. Dei ni Mungu, Vicarius ni mwakilishi, Fil mwana, Dei wa Mungu. Hivyo ndio jina Vicarius Filii Dei. Na pale Pope akiwa anatawala hii serikali ambayo inapatikana katika Ufunuo 13, huyu mnyama ambaye anapatikana Ufunuo 13 akiwa na mwili wa chui, akiwa na kinywa cha simba, akiwa na miguu ya ndovu, akiwa na pembe 10, unakuta vichwa vyake. Juu ya vichwa vyake tunaona majina ya makufuru. Tumeweza kuona serikali hii, tumeweza kuifahamu imechukua jina la Mungu. Nakuta yule ambaye anaongoza serikali anaitwa Baba Mtakatifu na anakaa pale Vatican. Yaani anakaa Vatican. Na hiyo hesabu tutaweza kuihesabu ili tuweze kuifahamu. Na naomba muweze kukaa makini sana, kwa maana msipoelewa jambo hili mtaweza kudanganywa. Watu wasipoelewa 666 ni maana gani, watakuwa na uoga, wengine watakuwa wako na uoga tu. Wengine wanaambiwa 666 Yaani hata wajui, lakini ndivyo kwa maana naomba muweze kusikiliza tuweze kuelewa maana ya hiyo hesabu, kwa maana ni hesabu ya mnyama, tena maana yake ni hesabu ya kibinadamu. Tutaweza kusoma kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 18.
Ufunuo 13.
Ufunuo 13 mstari wa 18. Tuende direct kwa sababu ya muda.
Hapa ndipo penye hekima.
Kwa maana muda tulio nao tunafaa kutumia vile itawezekana tuweze kuelewa na maneno haya. Ufunuo 13:18.
Hapa ndipo penye hekima.
Sikia, hapa ndipo penye hekima,
Yeye aliye na akili.
yeye aliye na nini?
Na akili.
Na hapa tumeambiwa ni hapa ndipo penye hekima. Hapa kunahitajika hekima. Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili
Yeye aliye na akili na afanye nini?
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Kumbe mtu ambaye anatakiwa aweze kuhesabu hii hesabu. Sikia, yule ambaye anatakiwa aweze kuhesabu hii hesabu 666 ni mtu aliye na akili. Kitabu cha Ufunuo 13:18 imesema hapa ndipo penye hekima. Hapa kunahitajika hekima. Hapa kunahitajika hekima. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ahesabu. Ndivyo kwa maana tunaenda kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kwa maana tunaelekea kuhesabu.
Oliver,
Yeye aliye na akili na hesabu, hesabu ya mnyama huyo. Ehe, endelea.
maana ni hesabu ya kibinadamu.
Maana ni hesabu ya nani?
Ya kibinadamu.
Kumbe hesabu ya mnyama ni hesabu ya kibinadamu. Sasa hesabu ya mnyama tumeweza kuona ni utawala wa Kirumi. Hesabu ya mnyama, hesabu ya mnyama tumeweza kuona ni utawala wa nne. Danieli 7:23 tumeweza kuangalia tukaona na huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Sasa tumeweza kuangalia mnyama anawakilisha utawala wa Kirumi, Roman Empire. Huyo ndiye mnyama, alafu akona hesabu. Hesabu ya huyu mnyama ama hesabu ya huyu mnyama, yani hesabu ya utawala huu wa Rumi, tunaona ni hesabu ya kibinadamu. Ama rudia hapo tena msomaji.
Maana ni hesabu ya kibinadamu.
Maana ni hesabu ya kibinadamu. Hii hesabu ya mnyama maana yake ni hesabu ya kibinadamu.
Na hesabu
Mnyama ni serikali. Hesabu ya hii serikali ya Kirumi ni hesabu ya kibinadamu. Sasa huyo mwanadamu amekalia hii serikali ya Rumi na pia anakalia dini, yani ndiye kiongozi wa dini na pia ndiye kiongozi wa serikali.
Imemlika watu watatu.
Unakuta ndivyo, kwa maana andiko linasisitiza kusema maana hesabu ya huyu hesabu ni hesabu ya kibinadamu. Nayo hiyo hesabu ni hesabu gani? Endelea.
na hesabu yake ni 666.
Kule
Maana hesabu yake ni 666. Tunaambiwa maana hesabu yake ni 666.
Niwachapo hapo.
Na hii hesabu yake hii 666 ni hesabu ya mnyama.
mpaka umlike hivi.
Mnyama ni serikali. Serikali gani? Tumeona ni serikali ya Kirumi. Huyu mwanadamu, kwa maana tunaona tena ni hesabu ya kibinadamu. Tunaona kiongozi ambaye anatawala hii serikali ya Kirumi, yani Rumi ya kidini. Unakuta amekalia yeye ndiye bishop na pia yeye ndiye anayetawala kama kiongozi wa serikali. Unaweza kuona Papa anakuwa ameandikwa Vicarius Filii Dei. Gazeti iliyotoka ilikuwa inaitwa Our Sunday Visitor, ilikuwa imeandikwa ile kofia ya Pope anakuanga amevalia ile kofia unaonanga imetengenezwa, ukiangalia inakaa kama kichwa ya samaki, si ndio? Ile kofia inakuanga imeandikwa Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei ikiwa na maana gani?
Ikiwa inawakilisha mwana, mwakilishi wa mwana wa Mungu. Yaani jina Vicarius Filii Dei inamaanisha kwamba mwakilishi wa mwana wa Mungu hapa duniani. Sasa ile kofia inayo Papa anakuwa amevalia, ambaye anatawala huo, ambaye ndiye anayeongoza ama ndiye anayeongoza serikali na dini, ama huyu mnyama ambaye ni utawala wa Kirumi, unakuta hilo jina ndio alilo nalo. Na ndivyo kwa maana kitabu cha Ufunuo 13:18 ikasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu. Ndivyo kwa maana tunaelekea kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaelekea kuhesabu. Yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, kwa maana ni hesabu ya kibinadamu. Hii hesabu ya mnyama tumeona ni serikali, maana hesabu hii ya mnyama ni hesabu ya kibinadamu, nayo ni 666. Ningeomba uweze kusoma Danieli 8 aya ya 23 kabla tuende kuhesabu hesabu hiyo. Tuweze kuhesabu hiyo hesabu ili tuweze kuielewa.
Danieli
Kitabu cha Danieli 8 mstari wa 23.
8:5.
Verse 23. Daniel chapter 8 verse 23.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao
wakakosa watakapotimia,
wakosao utakapotimia,
mfalme mwenye uso mkali
mfalme mwenye uso mkali.
afahamuye mafumbo atasimama.
Aya, kumbe mfalme huyu ni mfalme ambaye anafahamu nini? Mafumbo. Ni mfalme ambaye anafahamu mafumbo. Katika hii dunia mzima utaweza kukuta serikali ya utaweza kukuta wanatumia mafumbo. Mafumbo kwa njia gani? Mafumbo wanatumia pale, unasikia unaambiwa X, hiyo ni 10 in Roman numbers. Unaambiwa V ni 5 in Roman numbers. C unaambiwa ni 100 in Roman numbers. L unaambiwa in Roman numbers ni 50. XL unaambiwa ni 40. Unaambiwa D ni 500 in Roman numbers. Unaambiwa M inawakilisha 1000 in Roman numbers. Unakuta huyu yaani utawala huu ni utawala ambao unatumia lugha ya mafumbo. Yaani huyu mfalme anatumia lugha ya mafumbo. Na ndivyo kwa maana ili tuweze kuhesabu hiyo hesabu, tutaweza kuangalia hiyo lugha ama hayo mafumbo ili tuweze kuhesabu, kwa maana aliye na akili ataweza kuhesabu. Tunaelekea kuhesabu ili tuweze kujua hiyo hesabu inamaanisha nini. Na tutatumia Roman numbers. Roman numbers na nawauliza kwa maana mlifundisha Roman numbers. V inawakilisha 5. Si ni kweli?
Yeah.
In Roman numbers V inawakilisha 5. I, Vicarius, I inawakilisha 1 in Roman numbers. Si ni kweli?
Yeah.
I inawakilisha 1 in Roman numbers. Alafu kuna C in Roman numbers inawakilisha 100. Hiyo ni C in Roman numbers. A inawakilisha 0. R inawakilisha 0 in Roman numbers. I inawakilisha 1.
I ina moja.
U in Roman numbers ni the same na V. U in Roman numbers ni the same na V.
5,
Hiyo itawakilisha 5. S inawakilisha 0. Tukiweza kujumulisha hizi namba zote, jina Vicarius Filii Dei, na niwakumbushe kitabu cha Ufunuo 13:18 imesema yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo. Mnyama tumeona ni serikali, maana ni hesabu ya kibinadamu. Na ndivyo kwa maana tunahesabu jina Vicarius Filii Dei, Vicarius.
5, 5, 10, 11, 12.
Tukijumulisha inatoa ngapi?
112.
Hapa ni 6, 106, 107, 112, si ndio?
Jina Vicarius inasimama na 112. Alafu kuna jina Phil. Phil in Roman numbers hapa inawakilisha 0. I in Roman numbers inawakilisha 1. L in Roman numbers inawakilisha 50. I in Roman numbers inawakilisha 1.
Moja.
Na I in Roman numbers inawakilisha 1. Unaangalia, najua mnaangalia, si ndio?
Eh.
Wewe Njira, wewe uko nyuma hapo, unaona? Sawa. Hapa tumeweza kuangalia F in Roman numbers 0, I inawakilisha 1, L inawakilisha 50, I inawakilisha 1, I inawakilisha 1. Hapa tukijumulisha inakuwa ngapi?
53.
53. Hapo Phil inawakilisha 53. Alafu kuna jina Ndei. Ndei katika Roman numbers inawakilisha 500. In Roman numbers D inawakilisha 500. E inawakilisha 0. I inawakilisha 1. Tukijumulisha hapa inakuwa ngapi?
501.
501. Hapa tukijumulisha 500 na ukijumulisha na 0 500 plus 1 inakuwa 501. 501. Jina Ndei inasimama na 501, jina Phil inasimama na 53 na jina Vicarius inasimama na 112.
Ndio ya 112.
Tuweze kujumulisha kwa pamoja, tutaweza kusema 501 plus 53.
Asiba hapo pasta.
Kwa maana kitabu imeweza kutuambia Ufunuo 13:18, nikirudia tena, imesema yeye aliye na akili na ahesabu.
Piga hesabu
Ndivyo kwa maana unaona tunaelekea kuhesabu.
Oh.
Yeye aliye na akili.
Italeta 666.
Hapa tukijumulisha 2,
3 5 6 6
hapa inakuwa ngapi? 6.
6
1.
6 6. Ah, oh.
Hiyo ndio hesabu ya huyo mnyama, na tena ni jina la kibinadamu. Hiyo kofia anayovalia imeandikwa Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei ikiwa na maana kwamba mwakilishi wa mwana wa Mungu hapa duniani. Sasa papa akiwa amekalia huyu mnyama, mnyama tumeona ni serikali. Mnyama anawakilisha serikali. Sasa papa akiwa amekalia hiyo serikali ya Rumi, jina ambalo amesikilia ni Vicarius Filii Dei, na hili jina ambalo tukihesabu linatoa 666, na hii 666 sio alama. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hesabu.
Amen.
Tukirudia huo mstari inasema yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama. Mnyama ni serikali, ahesabu hesabu ya hiyo serikali, kwa maana ni hesabu ya mwanadamu, ya kibinadamu. Na huyo mwanadamu tumeweza kuangalia ni kiongozi ambaye anaongoza hiyo serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alama ya mnyama ni nini? Ningeomba uweze kukimbia pale darasani, unisaidie na dust. Naweza kimbia tu pale. Sasa hii kwanza 666 hii haiwakilishi alama, hii inawakilisha hesabu. Kuna vitu nne katika Ufunuo 13. Huyu mnyama anawakilisha utawala wa upapa, Papa si Rumi, yani Rumi ya kidini, Rumi ya kidini ambayo iko na serikali ndani na pia iko na dini Ndani. Hiyo ni Ufunuo 13, huyu mnyama anayeonekana. Hii serikali imeshikilia dini na pia imeshikilia serikali, na kiongozi anayeongoza ndiye bishop na pia ndiye anayeongoza kama president. Hiyo najua kuna yule ameachwa nyuma ama kuna yule aliye na swali.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yule aliye na swali kabla nipite hapa?
Maswali baadaye.
Kumaanisha hiyo 666 namba ya shetani.
666 inamaanisha ama inawakilisha hesabu ya huyo mnyama. Tunaelekea sasa alama ya mnyama tujue ni nini.
Ngoja pastor, nikuulize swali. Mbona hawa madevu wanatumia hii namba?
Mbona madevu wanatumia hii
Madevu wanatumia hiyo chapa.
Sababu tunajua 666 namba ya shetani.
Yatumika na mashetani hiyo namba.
666?
Eh.
Waga wana chapa yao hapa.
Hiyo chapa unajua itawekwa katika vipaji na mikono.
Umerogwa wewe.
Sio hii, sio hii, hii ni
Ewe.
Yeah.
hesabu tu. Kile ambacho kitawekwa akilini ni kile kitawekwa akilini, alama. Alama ya Mungu ni nini sasa?
Mungu hana alama.
Mungu ako na alama.
Umerogwa.
Tukijua alama ya Mungu, hapo ndipo tutaweza kujua alama ya mnyama.
Watupoteza pastor.
Hapana.
Mungu ana alama wapi?
Tuweze kujua alama ya Mungu kwanza.
Hem, nionyeshe.
31:16 kitabu cha Kutoka.
Pastor una mavunga. Mwache.
Unaandika? Sawa.
Vizuri sana. Andika, andika.
Pastor amerogwa. Oh, sema Mungu ana alama. Oh, Mungu ana alama.
Sasa ukisema nimerogwa, sasa ukisema hiyo ndugu,
Pastor ngoja.
Kama
Swali, eh? Ulimuona wapi?
sawa.
Ulimuona?
Mungu ninafahamu maandiko.
Eh.
Yaani maandiko ndio yananieleza.
Unafahamu? Ndiyo nafahamu. Ndiyo nafahamu, lakini ulimuona? Eh.
Mungu namuona kwa imani kupitia maandiko yake.
Wana wa imeisha.
Umerogwa pastor. Mungu haonekani.
Pasta, endelea bana.
Eh.
Mungu haonekani, lakini anatuelezea jinsi alivyo
Mpaka mtu muone. Ah ah.
Eh. Kweli.
katika neno lake.
Ah ah.
Ni ukweli.
Mungu ni mwema.
Mungu ni pia venye wewe huko ndo venye Mungu yuko. Ah, vipi una alama? Amekuweka alama hapo.
Alama ya Mungu unajua ni nini? Ni Sabato.
Sabato umero
Sabato ndio alama ya Mungu.
mwache. Haya.
Alama ya Mungu ni Sabato.
Na wale wenye naenda Jumatano kanisani.
Wale wanaenda
Jumapili.
Pasta, endelea.
zimebaki dakika zimeisha.
Zimeisha, imepita na 26.
Sawa, lakini sawa sawa.
Tuombe.
Mungu asende kutukuzwa kwa hayo ambayo tumeweza kujua machache, si ndio?
Ujazo wa
Ningeomba tu uweze kusoma hiyo kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16 na 17.
Wachapo hapo hawataka kumuona yeye peke yake.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato,
Wana wa Israeli wataishika Sabato,
kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
kuiangalia sana Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Ni agano la milele,
Mstari wa 17
ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
ni ishara kati ya mimi. Ishara ni kitu ya kuonyesha ama ni alama. Ishara ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli. Yaani Sabato ni ishara, yaani ni kitu ya kuonyesha ama alama. Sabato ni alama ya Mungu na wana wa Israeli, na sio wana wa Israeli tu wale wa kimwili, bali wana wa Israeli wale ambao wanaomwamini Kristo wanakuwa wana wa Israeli kwa mujibu wa Yohana 1 mstari wa 11 hadi 13. Alikuja kwa wale walio wa kwake, hawako wengine wakamkataa, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na sio kwa njia ya kuzaliwa kwa damu ama kuzaliwa kwa njia ya mwili, bali kupitia imani kumwamini Kristo. Sasa sisi ni wana wa Israeli kwa njia ya kiroho, na kile kimewekwa kikiwa alama ya Mungu ni Sabato. Sasa tutakuja Mungu akitujalia, kwa sababu naona muda umeenda sana. Tutaweza kujifundisha Ama tutaweza kuendelea na leseni huo. Tuweze kunyenyekea, tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa wakati huu ambao umefika, Mfalme. Asante kwa hayo ambayo umeweza kutujulisha mchana huu. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.